Maisha yana namna yake ya kuwapeleka watu katika hali wasizozitarajia. Licha ya kuwa kila binadamu ana malengo ya kufikia mafanikio na maisha mazuri, ukweli ni kwamba baadhi ya watu wamejikuta wakiishi katika maisha mabaya kuliko walioyapanga. Wengine ni kutokana na matukio mbalimbali ya maisha na wengine ni kujitakia. Katika jamii zetu kuna watu wengi sana ambao wanahitaji msaada, na wengine kutokana na kukosa ndugu au jamaa wa karibu wamejikuta wakiingia barabarani katika maeneo mbalimbali wakiomba msaada wa pesa au chakula toka kwa wapita njia. Kila nchi wanafahamika kwa majina yao, lakini kwa Waswahili wanafahamika kama ombaomba. Utawakuta masokoni, makanisani, misikitini, hata katika foleni za magari barabarani. Wazee kwa watoto, walemavu kwa wanaojiweza. Lakini imekuja kufahamika kuwa si kila ombaomba ni halisi. Wengine wana maisha yao mazuri na hufanya kazi hiyo kama ambavyo wengine huenda ofisini. Inawezekana huamini hili. Wacha katika video hii nikuletee mfano halisi wa kile ninachokisema. Mabibi na mabwana, karibu nikukutanishe na ombaomba wa uongo waliokamatwa wazi wazi. Wakati na kuandalia orodha hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, mrembo mwongo. Marekani kuna eneo linaitwa Fifth Avenue. Ni eneo maarufu kwa kuwa na pilikapilika za watu wafanyabiashara, maduka ya vitu ghali na hata watalii wenye pesa. Hivyo kwa vigezo hivyo tu limefuzu kabisa kuwavutia ombaomba wengi, kwani maslahi ya eneo hilo ni mapana. Na kama ilivyo kwa wapita njia katika maeneo mengine, watu wa eneo hili wamekuwa wakitoa misaada yao bila shida. Katika tukio moja, mwanahabari alivutiwa sana na kumfuatilia moja ya ombaomba ambaye alikuwa anaonekana kama mlemavu asiyeweza kutembea vizuri. Ukimtazama vizuri moja kwa moja, unapata hisia za kumhurumia, kwani anaonekana kuwa na matatizo ya mgongo kiasi cha kushindwa kunyooka vizuri. Wapita njia wakawa wakimpa pesa ili zimsaidie huko endako. Wakati hayo yakiendelea, mwanahabari huyu alikuwa akimfuatilia kwa makini na alizidisha umakini wa kumfuatilia zaidi baada ya kuona kila alipokuwa akipata pesa alikuwa akizimimina katika mkoba fulani. Ilipofika jioni, mwanahabari huyu aliendelea kumfuatilia mpaka alipoona kitu cha kushangaza. Ombaomba huyu aliingia katika gari moja na alipotoka alitoka kama binti mrembo ambaye amevaa nguo ghali. Ilikuwa ni vigumu kuamini kama ni yule yule ombaomba aliye na matatizo ya mgongo. Mwanahabari huyu alimfuatilia zaidi, akagundua kuwa mwanamke huyu ana maisha mazuri sana na amekuwa akienda mpaka shopping katika maduka ghali ya eneo hilo. Baada ya siku akarudi tena kuomba akijifanya mgonjwa. Mwanahabari bila ya kusita alimfuata na kuanza kumfanyia mahojiano, akimweleza kuwa wamemfuatilia kwa muda na wamejua kuwa yeye ni mwongo. Ombaomba huyu wa uongo hakuwa na la kusema zaidi ya kuzugazuga akitafuta namna ya kuondoka eneo la tukio na kutokomea kusikojulikana. Namba 2, ulemavu feki. Moja ya kitu kinachowafanya watu kuonea huruma ombaomba ni ulemavu unaoonekana. Hii imefanya hata wale wasio na ulemavu kuigiza ulemavu ili wapate chochote kutoka kwa wapita njia. Na mfano mzuri ni huu katika tukio lililotokea huko nchini China, ambapo mtu mmoja aliyekuwa anajifanya mlemavu alikutana na mtu anayemfahamu ambaye walipanda wote basi moja kwenda eneo la tukio. Lakini baada ya mizunguko ya hapa na pale, msamaria huyo alishangaa kumwona mtu huyo waliokuwa naye katika basi akiwa mzima, sasa alikuwa mlemavu akiombaomba. Ndipo alipoamua kumuumbua kwa kumtoa nguo yake na kila kitu kikawa wazi, kwani ombaomba huyo alikuwa ameikunja miguu yake katika nguo ya ndani. Aisee, huyo ombaomba ilitakiwa endelee kupewa hela, maana kukunja miguu namna hiyo kwa siku nzima ni zaidi ya kazi. Lakini si huyu tu, kuna mwingine huyu aliyepatikana huko nchini China akiwa anajifanya hana miguu. Lakini baya zaidi, huyu alidaiwa kuwaomba hata ombaomba wengine ambao wana ulemavu wa kweli. Aliendelea na tabia hiyo mpaka pale aliponaswa na kamera akihesabu pesa zake kwa haraka, kisha akibadilisha nguo na kuondoka akitembea kama kawaida. Kupitia video moja iliyonaswa na kamera za CCTV katika moja ya nchi za Kiarabu, alionekana mwanaume mmoja aliye na ulemavu akipita kuomba akiwa na familia yake kubwa. Watu walimwonea huruma ya kwamba yeye ni mlemavu, lakini pia na watu wengi wanaomtegemea. Lakini akiwa katika eneo jingine Alionekana kukaa akipumzika, kisha akaweka hela zake na kubadilisha nguo za kazi haraka haraka, kisha akainuka na kutembea vizuri na familia yake wakienda kufurahia pato la siku husika. Mwingine kama huyo alipatikana nchini Pakistan, na hii ni baada ya wanahabari kupewa taarifa juu ya ombaomba huyo anayejifanya mlemavu ili apate pesa kiulaini. Lakini siku ilipofika aliumbuka baada ya kuvamiwa na kamera za chombo cha habari. Lakini akihisi kuwa watu hawajamjua tabia yake, aliendelea kujifanya hawezi kunyanyuka mpaka pale walipomhakikishia kuwa wanajua yeye sio mlemavu. Ndipo alipoamua kunyanyuka na kuanza kutembea, huku mwanahabari huyo akiendelea kumhoji mawili matatu. Namba 3. Bibi Kizee. Wataalamu wa saikolojia wanadai kuwa binadamu wengi wanawahurumia wazee na watoto, hivyo huwatendea mema, na hii ilimfanya bibi kizee huyu aliyoko nchini Marekani kutumia fursa hiyo kuingia barabarani na kujifanya mjane akiomba msaada kwa watu. Alikuwa akipata pesa nzuri kabisa mpaka siku moja alipofuatiliwa na msamaria mmoja na kukutwa akiwa katika gari yake ya kifahari akihesabu pesa. Baada ya bibi huyo kufuatwa na kamera, alikuwa mkali kama mbogo. Namba 4. Jibaba la miraba minne. Katika eneo jingine, kuna mtu aligundua kuwa kuna ombaomba anajifanya hana pa kukaa, hivyo akawa anaombaomba watu wamsaidie pesa kwa ajili ya matumizi ya chakula. Na mtu huyo aliyegundua jambo hilo aliona kuwa ombaomba huyo feki. Alipomaliza kazi alikuwa akirudi nyumbani kwake, na hapo ndipo alipoalika watu kutoka chaneli moja ya YouTube inayofahamika kama Yale, ambao wamekuwa wakifanya uchunguzi wa mambo mbalimbali. Walipoanza kumfuatilia, waligundua kuwa jamaa anaishi sehemu nzuri kabisa na amekuwa akiendesha gari mpya kutoka nyumbani kwenda eneo la kuombaomba watu. Walipofika hadi nyumbani kwake na kumhoji kuhusu hilo, alidai kuwa hajui wanachokizungumza, licha ya kuwa alionekana amevaa nguo zile zile ambazo alikuwa nazo mtaani akiombaomba. Namba 5. Mzee Msomi. Baada ya watu kugundua mzee huyu hakuwa ombaomba halisi, ilibidi waandishi wa habari wafuatilie wajua kwa nini amekuwa akichukua fedha za watu. Baada ya kumhoji ombaomba huyo, alidai kuwa yeye alikuwa mwalimu mwenye elimu ya PhD na hapo alipo ana mafao mazuri kabisa ya kustaafu, lakini mtoto wake ambaye ni mraibu wa madawa ya kulevya amekuwa akimuibia na muda mwingine kumpiga, hivyo hakuwa na namna zaidi ya kuingia barabarani na kuombaomba. Baada ya habari hiyo kuonekana katika vyombo vya habari, watu walimwonea huruma zaidi na mamlaka zilimweka katika nyumba za kulelea wazee. Hivyo huyu tusimnyoshee vidole sana. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.